Msemaji, leo umekuja kutazama mechi huku Jugu Arena. Kwanza kipi ama nini ulikuwa mkakati mpaka leo kuja kutazama mechi huku Jugu Arena Buza?
Yes, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa
Unatakiwa uanze useme msemaji hapa kwa sababu upo na Ujugwa
sijakutambulisha jitambulisha bwana kama Jumanne Baleke. Hujasubiri tayari umejitambulisha. Tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumeamka salama, tuna afya njema na leo tumekutana hapa maeneo ya Ujugu Arena hapa Buza. Lengo kubwa la kuja hapa ni kukutana na mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tuweze kutazama pamoja fainali hii ya Toyota Cup, na nichukue fursa hii wa kipekee kabisa nimshukuru sana ndugu yangu Ujugu. Nilimpigia simu kwa kuchelewa, lakini alikuwa mtu muungwana, akaniambia mara zote ofisi yangu ipo kwa ajili ya kuwapokea wananchi, kama mnataka kuja basi karibuni. Niwashukuru pia mashabiki, wanachama wa Yanga ambao wametoka sehemu mbalimbali, kutoka matawi mbalimbali, ambao tulipeana taarifa kwamba twendeni kwa Ujugu Buza leo tukaangalie mechi pale, tuungane na wananchi wenzetu wa kule, nao wamejitokeza kwa wingi, wamekuja hapa. Kubwa kabisa ni tuipongeze sana sasa timu yetu ya Young Africans kwa kuweza kutuheshimisha siku ya leo. Wameenda kucheza mchezo mgumu wa Toyota Cup, lakini wameweza kupambana japo tuna muda mfupi wa kwenye maandalizi, lakini tunaonyesha improvement kubwa kabisa tofauti na Kaizer ambao wao walitoka muda mrefu wakaenda Uturuki kwa ajili ya pre-season yao. Kwa hiyo tumeonyesha namna gani tunaweza tukacheza tena mbele ya mashabiki zaidi ya 40,000 ambao sio wa kwetu, wamekuja kuishabikia Kaizer Chiefs, lakini tumetulia, tumecheza mpira wetu na watu wameona class ya timu yetu pale ilipokuwa na ilipoongezeka sasa hivi. Kwa hiyo yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaamini sasa gia ambayo imepigwa kule Afrika Kusini ni gia namba 2. Gia namba 3 inakuja tarehe 4, gia namba 4 inakuja tarehe 8. Gia namba 5 ni finali tunachukua na ngao.
Ali, watu walitegemea kwamba mchezo huu kwa sababu mmealikwa na Kaizer angalau hamtaleta ule ugumu, lakini mwalimu Gamondi kaingiza full squad na ushindi ni wa hatari.
Kosa lilikuwa lao Kaizer, kosa lilikuwa lao. Sababu sisi tuliwaambia tunacheza hivi hivi au tunacheza na kombe. Wakasema tunacheza na kombe. Hapo ndiko ambao kosa lilipokuja. Na sisi tukamwambia Profesa Nabi, kocha wa mpira, uliondoka Yanga, wakasema unakwenda kutafuta changamoto mpya.
nyingine.
Tunakuletea changamoto leo na ameipata. Changamoto ambayo alitoka Yanga kwenda kuitafuta ameipata, na tuchukue fursa hii kumuomba sana radhi Nabi. Sio makosa yetu wala sio jambo baya, ni lile kombe ambalo Kaizer waliliweka. Tungecheza hii mechi kavu kavu, ingeweza kuwa 1-0, 2-1. Lakini walivyoweka tu mwali uwanjani, sisi Yanga tunabadilika, tunakuwa timu tofauti kabisa. Kwa hiyo hizi nne zenyewe ukiziangalia zilikuwa chache, kwa sababu pale Chama alikuwa na goli, Jumanne ana goli, Max alikuwa na goli, Pacome pia alikuwa na goli. Tulikuwa tunafika goli hata 8 leo. Lakini kwa sababu ndo kombe limewekwa pale tukaishia 4, na tupongeze sana wachezaji wetu, wamepambana mno kuhakikisha tumepata matokeo mazuri leo.
Kwenye uwanja ule ule Mei 15, 2021 mtani wako alikula goli 4. Je, umemlipizia kisasi
Sisi kila siku nawaambia level ambayo Yanga tumefika sasa hivi, unatakiwa ukitaka kuweka swali lako na Yanga hakikisha unaigusia labda Mamelodi, unaigusia labda Al Ahly, unaigusia labda Raja Casablanca. Huko ndio engo ambayo Yanga tukajadili maswali na wao. Hizi timu nyingine ukiondoa hizo nilizokutajia ni timu zenyewe inabidi zikae zitujadili, zijifunze. Kwa mfano kama leo Misri kule mazoezi yalisimama, Morocco shughuli zilisimama, wote walikwenda kwenye TV wao na walimu wao na peni na karatasi, wanaendelea kujifunza. Taarifa nilizopata kule Misri, kocha aliuliza hii iliyoanza ndo timu yao? Mchezaji mmoja akamwambia hapa hapo bado Chama hayupo, Pacome hayupo, Jumanne yuko benchi, nani sijui Mudathiri yuko benchi. Kocha akauliza sasa hii timu unashiriki nao ligi moja?
Na walioanza wanacheza friend match, sio kwamba walikuwa wanacheza mechi, yaani wameanza kucheza friend match hawajakamia kabisa.
Kocha akauliza hao tunacheza nao ligi moja? Wakamwambia ndo hao, mwenzako aliyopita alichukua 5, kwa hiyo na wewe njoo tujue itakuwaje. Daraja tulilofika sasa hivi sisi shekhe ni daraja la kuwaza ubingwa wa Afrika. Na ninavyowaambia sisi season hii malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na maanisha kwa sababu ya quality ambayo tuko nayo. Sisi tunao timu ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Tunayo. Na kadri tunazidi kwenda mbele mnaendelea kujionea. Tunao timu strong sana season hii sana.
kuelekea wiki ya naam.
Kabla ya kuelekea wiki ya wananchi, timu inawasili nchini Jumatatu saa 9 usiku. Nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans wote, Tunatakiwa twende uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere siku ya Jumatatu usiku, tukafanye mkesha pale, tupokee kombe letu la Toyota, kombe jipya ambalo halipo kwenye kabati letu. Tulipokee alafu tupige paredi usiku wa manane saa 9, yani muda ambao wanga wanarudi kupumzika, ndio Yanga tunaamka tunapiga paredi letu usiku wa manane. Kwa hiyo mwana Yanga, Jumatatu una juisi, una maji, una vitumbua, una chapati, una kababu, beba njoo nazo, tukutane pale uwanja wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere, mje na magari ya kutosha.
Alafu unajua wanga wanajifunga sanda.
Magari ngapi umeniambia unachukua?
12.
Gari 12. Zije, hawa ni VIPB peke yao. Tuna gari za kutosha, bidi zije pale tuanze kupiga paredi usiku wa manane kutoka airport kupeleka kombe letu Jangwani. Hii itakuwa kwa mara ya kwanza. Tumepiga paredi usiku wa manane kutoka uwanja wa ndege kwenda Jangwani. Kwa hiyo niwakaribishe sana wanayanga Jumatatu usiku. Yaani kuanzia saa 6 tukuta pale. Kuna msondo pale, kuna vigoma pale, kuna sherehe zote. Muhimu tu ukija beba kitu cha kumpa mwenzako. Nakwambia kama kababu, kitumbua, maji, juisi, njoo nayo. Mwananchi mwenzako mchokochoka unampa anakunywa, tunaendelea kusherehekea mpaka wanapowasili Young Africans, tunapokea kombe letu, tunaambiwa nyie player kapumzikeni, sisi tunapiga paredi na kombe letu kwenda makao makuu ya Jangwani. Pale airport tutauza jezi, tutauza na tiketi. Kwa mtu tiketi hujakata bado za wiki ya wananchi, wewe njoo Jumatatu usiku airport. Tutakuuzia tiketi, tutakuuzia na jezi, alafu tunapiga paredi kuelekea Jangwani.
Wakati huo unasubiri kombe.
Akombe si yaani unakata tiketi, unavaa jezi yako mpya kama hii, alafu kombe likija tunaambia wachezaji, mmechoka, nendeni mkalale.
Unakata tiketi na mambo mengine yanaendelea.
Shughuli yenu imeshaisha. Hapa inaanza shughuli ya wananchi sasa. Tunakamata kombe, tunakuja nalo Jangwani.
Hii ndege ambayo inakuja na timu, je, itakuja na yule Rasta?
Rasta ni wiki ya wananchi shehe. Rasta bado. Rasta anakuja tarehe 4 exclusive Benjamin Mkapa. Na atokei wapi? Anatoka Ulaya. Sema Ulaya nje sasa, nje akajua hapo.
Ndio huyu ambaye alitoa kwa heri umesema, lakini
Mimi sijui, nimekwambia Rasta kutoka Ulaya atakuja Agosti. Na Rasta pia tutampa kombe la Toyota. Kombe lake la kwanza na yeye shika hilo.
kombe lake la kwanza, kwa maana tutegemee Rasta kucheza Jangwani.
Tutampa naye pap. Sheikh huyu maswali yake ajudiarudia. Nimekwambia Rasta akija tarehe 4 tutampa na kombe lake la Toyota ambalo sio wananchi tunalipigia parade Jumatatu, tunamkabidhi afu mbunge inaanza.
Tangu jana mpaka leo, vipi hali ya mapokezi na uuzaji wa jezi
Yes. Kwanza nitumie fursa hii kuwatangazia wafanyabiashara wote wa jumla. Jezi zile za jumla, bei zile ya jumla zimeshakwisha kwenye stoku yetu. Yaani muelewe kwamba mzigo wote ambao tuliuleta, ambao GSM kama mtengezaji na msambazaji mwenye haki hiyo, mzigo wote ambao waliuleta tayari umeshanunuliwa na wafanyabiashara, haupo tena. Kwa mtu ambaye anataka kununua jezi yao kwa bei ya jumla, kwa maana shilingi 32, mzigo umeshakwisha, stock ile haipo. Mzigo ambao uko sasa hivi ni huko makao makuu na unauzwa kwa shilingi 45. Lakini huu wa jumla tayari yaani kwa maana yake GSM tayari amesha khalas, hao ndo wananchi wameshamaliza biashara. Kwa hiyo na jezi, kwa mfano sisi jana peke yake usiku toka saa 2 usiku mpaka saa 7 usiku tulikuwa tumeuza jezi 25,000. Jezi kutoka saa 2 usiku mpaka jezi 25,000 tulikuwa tumeshauza.
tangu mlipozindua?
Tulivyozindua mpaka saa 7 jezi 25,000, tukafunga, tukafanya mahesabu, tukaenda kupumzika. Leo sijapata ripoti ya leo, lakini mwamko ni mkubwa sana. Unajua shekhe, hii sio jezi. Huu ni mtoko wa taifa. Umeelewa bwana? Yanga ameshavuka level ya kutengeneza jezi. Yanga anatengeneza nguo ya kuipendezesha nchi. Nimetoa ombi langu kwa serikali na nimepata za ndani kabisa, waheshimiwa wabunge watakwenda kulijadili kwenye bunge linalofuata. Jezi ya Yanga iwe kama kitambulisho cha NIDA. Yaani kila Mtanzania lazima awe nayo, kwa sababu ukiivaa inakutambulisha kwamba ni Mtanzania ambaye uko timamu. Unaweza ukavaa vitu vingine ukaonekana Mtanzania timamu, muungwana, mwenye busara, anatakiwa awe na jezi ya Yanga. Hii hapa ya nyumbani na imekosa kosa kidogo, ingetimia hii leo. Chupu chupu.
Kaiza ngemuhusu.
Ilikuwa nasimama, tungezindua jezi leo hii. Tunalo jezi zote ziko hapa. Kwa hiyo hiyo siku nilikwambia ni siku ambayo tutauza jezi zote na mauzo sasa hivi yanakwenda vizuri. Nyie piteni kwenye biashara. Kuna mmoja nimemsikia amesema leo kwamba jezi za Yanga zimekimbia mno kuliko jezi za timu zote. Kwa hiyo piteni na nyie ulizeni wafanya biashara jezi gani zinanunuliwa.
Mimi nimekosa.
Unaona huyu shekhe. Sasa wewe kesho au Jumatatu kwenye paredi.
Yako inanitosha hiyo.
Sasa nataka kiongozi tembee tumbo wazi.
Ali mlizindua kabla ya timu kwenda Afrika Kusini, mlizindua hamasa kuelekea wiki ya wananchi. Je, tutegemea hamasa ile itaendelea na ratiba ikoje?
Kesho tuna mkutano na waandishi wa habari pale makao makuu ya club saa 4:30 asubuhi.
Tutakwenda kuunguruma pale na tutakwenda kuwapa ratiba nzima. Tukianza, unajua kuna watu wameanza hamasa na wameshamaliza. Unaelewa? Wameanza hamasa, wamekurupuka mpaka wamemaliza. Nimeona wameenda mpaka na dua wamefanya, wameshamaliza. Unaona bwana, shughuli ishaisha. Kwa hiyo sisi kesho ndo kick off, ndo tunapiga gia ya kwanza ya hamasa. Mtakwenda kuona vitu tofauti kabisa, vitu vikubwa ambavyo vitauchangamsha mji kuja kwenye quality yake. Sisi kwa mfano tiketi za VIPA hatukupiga kelele yote, zikawa zimekwisha. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia kuanza hamasa kumaliza tiketi za mzunguko inshallah.
Umesema wamemaliza hamasa, lakini leo walikuwa wanaendelea na hamasa na matamasha makubwa. Umepata taarifa hiyo?
Wana force shehe. Eh bwana, tuondoke.